Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa serikali iliweka mkakati wa kukarabati mitambo na njia za umeme ili kumaliza tatizo la katakata ya umeme na migao ya umeme. Je, tangu programu hiyo ilivyoanza mwaka 2022 serikali imeweza kupunguza kwa kiasi gani katakata na migao ya umeme inayoendelea wakiwemo wananchi wangu wa jimbo la Kisesa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya ya teknolojia huwezi kuwa na uhakika wa 100%. Mambo haya ya umeme, tatizo linaweza kutokea wakati wowote. Unaweza kufanya matengenezo leo, kesho likatokea tatizo, umeme ukakatika. Nimuombe tu aendelee kuiamini serikali kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunaondokana na matatizo haya.
Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, mbunge wa Morogoro Kusini, sauliza swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 150 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeres, mbunge wa Morogoro Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kidogo cha pili 1.1 cha mkataba wa utekelezaji wa miradi ya kijamii uliosainiwa tarehe 12 Disemba mwaka 2018 kati ya TANESCO na mkandarasi unaainisha kwamba hakutakuwepo na malipo ya fedha taslimu yatakayofanyika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kijamii, bali mkandarasi atakabidhi miradi akikamilisha utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kushirikiana na mkandarasi imepanga kujenga hospitali mbili za hadhi ya wilaya katika kata ya Kisaki, wilaya ya Morogoro vijijini, na kata ya Nyamwage, wilaya ya Rufiji, zenye gharama ya shilingi bilioni 10 kila moja. Kwa sasa serikali imekamilisha maandalizi ya nyaraka za msingi ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hizo. Aidha, majadiliano kati ya TANESCO na mkandarasi yanaendelea kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Mheshimiwa Innocent, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa maswali, niulize maswali mawili ya nyongeza. Gharama za ujenzi katika mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni takriban trilioni 6.5 na CSR ambayo inatakiwa kulipwa kwa wananchi wa Morogoro vijijini na halmashauri ya Morogoro vijijini na halmashauri ya Rufiji ni takriban bilioni 276. Siku za nyuma serikali kupitia wizara ilitaka fedha hizo za ujenzi za CSR za ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere zende zikajenge uwanja wa mpira Dodoma. Mkandarasi alikataa kwa sababu utaratibu wa mkataba unakataza. Lakini katika bunge hili hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa iliyoletwa na kamati ya bajeti ilisema kwamba fedha za CSR zinataka kwenda kujenga chuo cha Tehama Kigoma bilioni 80, kujenga chuo cha gesi asili ya Lindi bilioni 80, lakini kujenga vyuo vya utabibu Dodoma na Tanga bilioni 80. Juzi Mheshimiwa Rais wakati anasimamia utiaji saini wa vitalu vya gesi alisema fedha za CSR ziendelee kunufaisha wananchi katika maeneo husika. Na sababu za kunufaisha wananchi katika maeneo husika ni kwamba kwanza